Sisi kama ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali, kwanza tunashukuru kwa kualikwa hapa leo, lakini nimeyasikia maoni mengi ya wadau pamoja na speech aliyoitoa mwenyewe Mheshimiwa Jaji Mkuu, lakini na Kaimu Jaji Kiongozi pale wakati tunafungua. Imenitajirisha sana katika zoezi ambalo tunaendelea kulifanya, tumeshaanza kulifanya. Na ukisikiliza maoni yote ambayo yamekuwa yakizungumzwa hapa, inarudi pale pale kwenye kazi ambayo tunataka kuifanya. Pamoja na mambo mengine yafanyike, lakini hiyo kazi ambayo tunataka kuifanya ni muhimu sana sana sana. Nilikuwa mwaka jana namsikiliza His Excellency Lord Richard Simon Hermer, mwanasheria mkuu wa England and Wales, miezi michache baada ya kuteuliwa. Aliteuliwa Julai, almost tumeteuliwa muda unafanana fanana, yeye Julai, mi August. Sasa wakawa wanamuuliza kwamba kumekuwa na hii trend ya commercial disputes zina increase, zina shoot. Yeye analionaje hilo na anafikiri nini cha kufanya? Majibu yake yalikuwa very simple, na nilishangaa kwa nini alijibu very simple, lakini baadaye nikaona ina make a lot of sense. And that was actually the fact in many jurisdiction, kwamba yeye alisema I think and believe kwamba namna ambavyo tumeandika sheria zetu na ukuaji wa uchumi na soko havishabihiani. Some of them are outdated. Some of them do not really reflect the direction of the economy and the growth. So this is really what we want to do. Na nikirudi kwenye hoja nzuri aliyoisema Mheshimiwa Jaji Abdi Kagomba, jaji wa Mahakama Kuu hapa, kwamba panapokuwa na ukuaji wa uchumi, changamoto za maongezeko ya mashauri zinatarajiwa kuwepo. Yaani hiyo characteristic inakuwepo. Uchumi ukikua na ile migogoro, mashauri yale na yenyewe yanaongezeka. Kwa hiyo in many jurisdiction the kazi tunaokuwa nayo ni kuattack hiyo challenge kwamba ukue na mashauri yasiongezeke. That's all what you need to do. Na kwa nini inatokea? Inatokea kwa sababu spidi ya ukuaji wa uchumi na legislative process haviwezi kushabihiana. Kesho ukigeuka unasikia huko kwenye soko la teknolojia kimetokea hiki, kesho wewe saa ngapi uanze kuandika legislation ya kureflect au kunyumbulika na hiyo change kwenye uchumi. Kwa hiyo sisi tutakachojaribu kukifanya, tunaendelea na lile zoezi la kupitia zile sheria kama Mheshimiwa Rais alivyotuelekeza, tukahakikishe kwamba tunazishabihisha. Inawezekana wakati ule tunaingia kwenye market economy tulianza kutunga hizi sheria especially kwenye sekta ya biashara na uchumi, na hali tulionayo sasa hivi ni mazingira tofauti. Nyingi bado hazijabadilishwa, nyingi miaka 2003, 2004 hapo zimetungwa tungwa. Sheria ya BOT, hizi regulatory laws zote yani zina shida, yani hazireflect mwelekeo tulionao. Kwa hiyo sitafanya hii kazi. Kwa hiyo ushauri wetu sisi ulikuwa ni kwamba kama mmemsikiliza Mheshimiwa Jaji Mkuu mara nyingi sana, na mimi nimpe taarifa tu kwamba huwa napenda kuingia kwenye zile speech zake na kusikiliza. Mara nyingi sana amezungumza umuhimu wa watu kuisoma ile dira vizuri, na amejikita sana kwenye ile pila ya uchumi imara, jumuishi na shirikishi, kwamba ili tuweze kurealize hiyo, kila mtu akasome vizuri na ajue yeye majukumu yake ni yapi. Mimi nimeshaelewa majukumu yangu pamoja na mengine, lakini hili ni lazima nihakikishe kwamba tunalifanya vizuri. Lakini la yenyewe hatuwezi kulifanya peke yetu sisi kama ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali bila kuwa informed na appropriate stakeholders. Watasema kuna hili, kuna hili. Kwa hiyo tukithink pamoja tutakwenda Tutakwenda vizuri. Kwa hiyo Mheshimiwa Governor, kama ulivyosema, hata hilo ulilolisema linaingia humu kwenye hili kapu la kuangalia hizo sheria, kuondoa duplication of mandate, lakini na proper alignment ya direction of the economy tulichokiandika kwenye dira na sheria zetu. Kwa sababu kama unataka kwenda Kigoma, basi ni muhimu sana njia au barabara ya kwenda huko Kigoma iwepo, lakini sio tu iwepo, na iwe nzuri. Inaweza ikawepo lakini sio nzuri. Kwa hiyo mimi ushauri wangu mkubwa, Mheshimiwa Jaji Mkuu, tuwaombe wadau wote ambao wametoa maoni hapa watuletee maoni yao, lakini baada ya kuwa mmeisoma dira, kwa sababu tendency mara nyingi maoni yanaletwa kwa utashi wa ile taasisi. Na mimi nimeshuhudia many time taasisi fulani ya umma ina kwa sababu wao ndo wanaanzisha ile legislative process, basi watatunga hiyo zero draft ya hiyo sheria, waitie kwa pani, waende nayo mpaka kwenye responsible ministry, wa lobby iende hivyo hivyo isibadilishwe mpaka kwenye cabinet, mpaka inakuja kuibuka sheria ambayo imeireflect hiyo taasisi na maslahi yao, not necessarily mataifa of this nation, maslahi ya hii nchi. Kwa hiyo tukaisome dira vizuri, tuielewe, pamoja na mambo mengi ambayo Mheshimiwa CJ ameyasema hapa asubuhi, na huu mkakati tulionao ambao unajaribu kuandaliwa, kwa sababu huu utaandaliwa na utakuwa imara kama maoni yote ya stakeholders yatakaa vizuri. Basi mtuletee sisi kwa upande wetu Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali kwenye, pamoja na mambo mengine, lakini kwenye zoezi la kuhakikisha tunashabihisha sheria tuweze kulifanya vizuri. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba unisamehe, labda nimevuka dakika 5, naomba kuwasilisha.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.